Tetesi zilikuwa nyingi sana kuhusiana na ile sakata la Wasafi Media kuhusishwa kuuzwa. Kama kawaida tulikuwa tunafahamu mengi zaidi yaliweza kusemwa, lakini kama unakumbuka kuna posti nilikuletea hapa, mimi video nilikupostia hapa kupitia channel ya Bongo Vibe na nikakuletea ule ujumbe, nadhani utakuwa mliuona kwenye video iliyopita ambao Mange ameweza kusema kuhusiana na kila ambacho kilikuwa kinaendelea na ambacho kimeweza kutokea usiku wakati Diamond alivyoamini, wakati Davido alivyotua Tanzania, lakini pia jinsi alivyokutana na Diamond Platinumz na akaweza kufanya ile tunaita kikao cha siri sana kuhusiana na mpango mzima wa Wasafi Media na jinsi ambavyo zile shares zilikuwa zinauzwa. Wengi walikuwa hawajui, lakini finally nikaja nikawaletea. Mange aliandika pale kila kitu, so nimechukua nikaja nikawaletea kwenye ile video. I hope mtakuwa mmeona. Sasa this time pia imeweza kuibuka mapya zaidi hii taarifa mpya, lakini pia picha kadhaa zimeweza kuvuja zikionyesha tukio halisi na kile ambacho kimeweza kufanyika. Sasa guess what? Kuna taarifa hapa mimi nataka kushare na wewe ili uweze kufahamu kile ambacho kimeweza kutokea, lakini before ya yote, kabla sijakupa hii info, naomba nikukumbushe muda wangu kwamba nitajitahidi sana kukuletea story nyingi sana ambazo wewe ulikuwa na shauku sana ya kutaka kufahamu ukweli, lakini ulikuwa hujui. Sasa point ya msingi ni wewe tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea updates zote kuhusiana na trending issues ambazo zinafanya poa sana huko mjini na pengine nyingine ulikuwa huzijui. Sasa kama kawaida, ishu kubwa iliyopo sasa hivi na ambayo imeonekana kuchukua sana nafasi kwenye vichwa vya habari ni tukio la Davido. Kwanza kabisa cha kushangaza zaidi kabla ya hiki ambacho mimi nimekuletea ni kwamba tuliweza kushuhudia kwenye mapokezi ya Davido ambayo alionekana public, lakini pia kwenye harakati za Davido hapa Tanzania tangu alivyoshuka, Diamond alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye hakuonekana kabisa yuko karibu na Davido. And of course ilifikia mpaka time tukaona Mwijaku akaweza kumchana Diamond Platinumz. Sasa yote kwa yote, tukiachana na hayo bila shaka tuje kwenye hii pointi kubwa ambayo inahusu hiki ambacho kimeweza kuhappen and of course kimenishangaza kinoma noma. Mara kwanza ilikuwa ni kimya kimya sana, lakini baadaye kuna hizi picha ambazo zilionekana kuvuja. Zilivuja picha kama mbili hivi, ambazo picha ya kwanza ilikuwa inaonekana Diamond pamoja na Davido wakiwa wame shake hands, yani wakiwa wanasalimiana kwa mikono, walikuwa wamekutana. I don't know hapa ni wapi, lakini nadhani ni HQ ya Wasafi Media, kwa sababu ukiangalia kule ukutani ilikuwa inaonekana hiyo logo ya Wasafi Media. Alafu picha nyingine ambayo imetrend kabisa ni ile picha iliyokuwa inaonekana inamuonyesha Diamond, I mean huyu Davido akiwa ana sign, I don't know sijui ni mkataba sijui ni nini, lakini imemuonyesha akiwa ana sign kitu kama hicho hapo hivi, ambapo kwa inavyosemekana ni kwamba ulikuwa ni mkataba juu ya kila ambacho kinasemekana kwamba amechukua hisa za Diamond Platinumz pale Wasafi na ndio ameweza kuzinunua yeye. Sasa kwa ajili ya kulizima hili na kumfanya Diamond, I mean sijulikane chochote juu ya kile ambacho kimeweza kutokea, pengine ndio maana ikafikia hatua mpaka Mwijaku akamsema Diamond kutokana na jinsi ambavyo ameweza kuona hali kuwa kimya kwa upande wake baada ya msanii Davido kuweza kutua Tanzania. Sasa kubwa kuliko ndio kama ambavyo nimeweza kukwambia hapo, inasemekana kwamba jamaa ameshasaini tayari ameshasaini kuconfirm kwamba Wasafi Media zile share ya Diamond, I mean ile share ya Diamond Platinumz iko mikononi mwa Davido kwa sasa hivi. Kwa hiyo Wasafi sio ya Diamond Platinumz tena. I don't know kama kutakuwa kuna shareholders wengine, lakini kwa upande wa Diamond Platinumz inasemekana kwamba atabakia kwa kimvuli. La kiufupi, kwa hizo picha ambazo zimeweza kutrend tu hizo hapo hivi, ni dhahiri kabisa kwamba kweli jamaa atakuwa amemwaga wino kusaini kwa ajili ya kuconfirm kwamba share ziko juu yake. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki, kama ikiwa ni kweli tutegemea Wasafi ni ya moto au itakuwa ni ya baridi kutokana na kwamba haitokuwa na motisha kwa sababu tulikuwa tumemzoea Diamond Platinumz kama CEO? Comment yako ikihusika hapo chini utakometisha sana, lakini muhimu zaidi tusisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.